Yeah, you already know, ladies and gentlemen, it's a matter of time. My name is V. Post Malone album is already for releasing. Yeah. Bana, Post Malone amesema kwamba albamu yake right now imeshakamilika katika 100% na anachosubiria yeye ni albamu yake kuweza kureleasiwa. Akiongea na alitweet katika Twitter na akiongea kwa amesema kwamba bwana, mi albamu yangu imeshakuwa tayari right now, nasubiri pa wale Universal waweze kuiachia albamu yangu kwa ajili ya mauzo. For me naona kama Universal ndio wanaofanya albamu yangu isiachiliwe, lakini mi kwangu mimi imeshakamilika. That's Post Malone album is ready for releasing. Huyo ndo Post Malone akiwaangushia lawama zote wale Universal kwamba yeye ashamaliza kazi yake ya kuzalisha album na albamu yake iko ready for release, lakini vikwazo vingi wanafanya wenyewe Universal, hawaiweki katika mauzo. Post Malone anaweza kutweet, lakini pia katika IG, Instagram unaweza kumcheki pale, unaweza kaona post yake ambayo ameposti, na pia aliposti akawatagi Universal. So hii ni message kubwa sana kwa Universal kwamba design fulani mnakwamisha. Yes, hii inanifanya nikumbuke mwaka jana wakati Donda inaachiwa, Kanye West alisema kwamba albamu yake iliachiwa before yeye kukubali, na hii issue ilifanywa na hawa Universal. So hichi kitu tena amekuja kutweet kwamba Post Malone hawa jamaa ndio wanakwamisha albamu yake isiende. Sasa unaweza kaona kwamba unaweza kukwamisha isiende, lakini pia unaweza ukakwamisha iende kama wewe mwenyewe hujafanyaje, hujakubali. So ni vitu ambavyo wasanii wakubwa sana kupambana navyo. Tumeona Post Malone right now, lakini pia mwaka jana tumeona Kanye West katika Donda My Name is R E R W H W T Dash G.